Nakubali mwana kulitafuta, mwana kulipata, ni halali ninayopitia, ni hatari kutokukumbuka mbali ulikotoka, ni ajali kuingojea. Kuna wakati unaweza kutamani ungezaliwa kiziwi, wasemayo usisikie. Yangu nafasi umeshusha thamani moyoni mwako, sitakiwi, mapenzi usiambiwe. Sawa sawa, sawa sawa, na imani takusahau wewe. Utaridhia. Na imani nitakusahau wewe.
Hii ni Kipaji Mtaani. Kumbuka awamu ya kwanza ulipata kumwona msanii wa rap. Ukiingia YouTube channel yetu ya Toka Zamani TV unakutana naye, lakini leo tuko maeneo ya Mji Mwema maarufu kama Kitonga. Tumekuja kumfuata kijana ambaye umetoka kumsikiliza hapa sasa hivi, anaitwa Wilson Galax. Of course umeusikiliza, anafanya kitu kizuri, so na sisi tukaona isiwe tabu, tupige naye story mbili tatu kuhusiana na safari yake ya music. Habari yako ndugu yangu?
Ase kaka, fresh fresh.
Bwana, tuzungumzie harakati za muziki, ulizianza mwaka upi?
Ase harakati za muziki nilianza muda mrefu sana. Nafikiri kwenye 2007 hivi ambapo ndo nilikuwa nimeanza kuimba imba, ila rasmi kabisa kufanya muziki yani official nilianza 2012, ambapo 2012 na 13 na 14 nilikuwa THT. Alafu kutokana na sababu fulani na vitu vingi vingi sana, basi nikawa nimetoka hapo nikawa kwenye management fulani hivi hapo hapo mjini Dar es Salaam hapo.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukapata chance ya kuingia THT?
Ase ilikuwa target yangu mimi kubwa mpaka natoka huko mkoani ilikuwa ni kwa Mkubwa na Wanawe. Ndio target yangu ilikuwa kubwa sana pale, na nilienda pale. Nilienda pale, kuna jamaa yangu mwenyeji alinipokea akanipeleka mpaka Temeke kule, wakanifanyia interview ya kuimba. Nikawa nimeimba. Kweli nikawa nimeimba, lakini na wakawa wamekubali kwamba bana uko vizuri. Wakawa wamenipa utaratibu wao jinsi ya kuishi nao pale. Lakini kiukweli nilikaa pale kidogo kama wiki mbili hivi, wiki ngapi hivi. Lakini tofauti yangu au tatizo lilikuwepo kwamba wale watoto wa daa, wale wenyeji ambao wameshafika pale, wazoefu wale, jinsi wanavyotuchukulia sisi tunaotoka mikoani. Yaani wanakuona kama sijui, yani sijui kama mtu gani, yani kama mkuja yani kama haujui, alafu unakuja pale kujaza nafasi tu pale na nini. Kwa hiyo unakuta kwamba hata wakiwa wanakaa kupiga ile story kawaida nje ya mazoezi, wanakaa kwa vikundi vikundi. Kwa hiyo unajikuta ile unakaa kinyonge, umekaa umejibana sehemu, hauna story. Kwamba unaweza kukuta ukawa umekaa studio afu ukapata kitu ambacho unaweza ukakichangia, bwana hapo unaonaje ungefanya kitu fulani, lakini kwa sababu umetoka mkoa wanakuclash, yani wanakuzimia tu kwenye gia, afu mtu mwingine na hebu jaribu waza mtu mwingine. Sasa Mkubwa Fella yeye alikuwa amenisikia. Alikuwa amenisikia na Mkubwa Fella ndo aliniunganisha, alinikutanisha na Ben Pol. Maana kwa mara ya kwanza nilikutana naye Coco Beach. Tulikuwa tumeenda, alinipeleka Fella. Tulienda Coco Beach, akanikutanisha, nikakutana na Ben Pol. Na ndiye aliyenifundisha kuimba na gitaa. Akaniambia, dogo, kama unataka kuimba, anza kwanza kujifunza kuimba na gitaa. Ukishaweza kukaa na kodi tu peke yake, basi hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukusumbua. Sasa alivyotoa wazo lile, na ndipo wakati ule sasa Ben Pol alikuwa yuko jirani sana na Mwasiti. Kwa ile nia yangu mimi ya kuonesha kwamba nahitaji, nataka sana kujifunza, ndipo alikuwa ameniunganisha na Mwasiti. Ndipo akawa amenipokea. Na mimi mwalimu wangu ambaye amenifundisha nilikuwa ni Mwasiti na Peter Msechu, ndo ambao walikuwa walimu wangu wa darasa langu mimi.
Hebu tuambie kama wakati huo upo THT ulishafanikiwa kutengeneza na ngoma gani na ilifikia wapi?
Nikiwa pale nilifanya nyimbo nyingi, nilifanya nyimbo nyingi sana. Nilikuwa na project na, nilikuwa na Nei, nilikuwa na project na Barnaba, nilikuwa na project na Ben Pol. Zilikuwa ziko nyingi nyingi sana. Lakini kutokana na sababu ya za nje ya uwezo wangu Nikawa nimekutana na management nyingine ambapo masharti yake au utaratibu wao wakaniambia zile ambazo nimezifanya nikiwa sipo chini yao niachane nazo, ila nianze zingine sasa, nianze upya nikiwa na wao. Sawa, wakati huo nilikuwa nipo kwa Shedi, Clever, kwa hiyo hapo nilipoingia pale kwa nikawa nimeanza zingine tofauti na zile, kwa zile zikawa zimekufa kwa mtindo, lakini zipo ninazo mwenyewe tu, zipo kwenye email yangu nazo kama
Hebu tusimulie kidogo maisha yalikuwaje THT mpaka uka move on ukaenda sehemu nyingine.
Ase kimsingi maisha ni magumu. In short kwamba wana enjoy sana watoto wa pale Dar es Salaam, wa pale pale wenyeji, ambapo anakula kulala kwa baba, yani kwa maskani. Yani hana changamoto yoyote. Anaweza kaenda akashinda Kinondoni kule THT, akashinda siku nzima, akarudi nyumbani akakuta msosi vile vile. Na asiulizwe chochote. Lakini sasa sisi tunatoka mikoani afu tunaenda kule kwa ajili ya lengo fulani, ndio inakuwa changamoto, kwa sababu kuna maisha mengine baada ya muziki, kwa sababu unakuta let's say unakaa Mbagala, alafu unatakiwa uende Kinondoni Mkwajuni kila siku, alafu kula kila kitu kujitegemea. Maana mwanzo alikuwa anafanya kula mlo mmoja alikuwa wanagharamia, lakini baadaye alikuwa kula ni kujitegemea. Alafu kuna group, yani kuna kama madarasa vitu tuseme, yani kuna wale ambao kuna stage 1, stage 2, yani mpaka 4. Yani kuna wale ambao hamwezi kurekodi, yani mnafanya mazoezi tu. Na kuna wale ambao unaweza ukapata hata collab ukamshirikisha boss na akakuruhusu ufanye. Na kuna wale ambao sasa hapa nyinyi mmeiva ndo mnaanza kutoka nyinyi. Kwa hiyo sasa mpaka kuvumilia ile miaka mpaka kuja kufikia sasa wewe umeiva unatakiwa utoke. Ndio unatakiwa sasa uwe miaka 4 afu mtoka mkoani ndo unaenda kusota sasa unataka uwe muziki, alafu miaka 4 ndo upate nafasi ya kuingia studio kurekodi. Kidogo inakuwa issue.
Okay, tumepata story mbili tatu kuhusiana na Wilson wakati akiwa THT. Naitwa Sadati, endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment kadri uwezavyo, Instagram pamoja na Facebook kama Toka Zamani TV. Kwa hiyo ni time ya Bwana Wilson aweze kupita live tudhihirishe kwamba je, kile tunachokisema kipo kweli.
Oh, oh, ah, ah, oh, oh, ah. Najiuliza lini nitafika safari yangu. Najiuliza ni lini nitafika safari yangu. Maana makorongo na milima ni mingi. Maana mito na mabonde ni mengi. Oh, oh, oh. Kuna muda ninapiga magoti na mwomba Mungu anilinde, anilinde na maadui. Roho inanituma, roho inanituma kwamba yeye aliye juu atanifikisha, kwamba yeye aliye juu atanipandisha. Sio wewe mwanadamu utanishusha, sio wewe mwanadamu utanishusha. Nasema a a a a utanishusha. Nasema eh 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 uwezi nipandisha. A a eh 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 eh.
Tumeweza kumsikiliza Akimba live Bwana Wilson na kama umemsikia vizuri hapo, kwa sababu siku zote anasema anaijua anajua tu. Binafsi yangu ameonyesha kitu kikubwa sana. Bwana Wilson, saizi uko manispaa ya Songea na unafanya music. Unavyoona mziki wa Songea unaendaje, na kwa sababu wewe una target ya kuingia mainstream?
Mziki wa Songea ni mgumu. Ni mgumu sana. Sana. Na changamoto kwamba mziki wenyewe kwanza uko chini. Huku Songea of course tuko chini sana. Tuko mwishoni mwishoni mwa nchi. Kwa hiyo alafu changamoto ni kwamba kuna ile matimu timu, yani ule utimu utimu ule. Kwa hiyo hata na media napo watangazaji nao wamejikuta kwamba nao wanakuwa wameingia kwenye mikumbo hiyo. Unakuta ukitaka ngoma yako ichezwe kwenye media, kama ni unatakiwa mtafute DJ au presenter ambaye ni wa timu yako. Kama ana support muziki wote unaotoka kwenye studio yenu mnaofanyia nyinyi, hata kama ni muziki mbovu, basi ana support, anapiga. Na hata kama ukawa unajua kiasi gani, lakini hautokei kwenye timu yake, yani producer anayemkubali yeye, wewe ndo hujafanya kazi kwake kwa producer ambaye anamtaka yeye, hiyo ngoma bana sahau kwamba itapigwa.
Hata kama ukamboost sijui voucher sijui nini vitu gani. Anaweza tu akachukua hela yako akafanya mambo mengine tu, maisha akaenda.
Okay, by the way umesema njia inaonekana kuwa ngumu kwa sababu ya huo utimu, kwa sababu na vitu vingine binafsi ambavyo watu wanaamua kuviingiza kwenye industry. Sawa, wewe kama Wilson unapambana ili kidogo na wewe uende mainstream, uwe kama akina Jay Melody ambao ulikuwa nao kipindi kilichopita, uwe kama akina Nandy ambao umeishi nao. So unatumia njia gani, kwa sababu unaona hii njia kidogo imebana, unatumia njia gani ili kuhakikisha mziki wako unasikika Tanzania mzima?
Asi kaka, kwa sasa kweli niwe mkweli, niko mbioni na kuondoka tena. Yaani nataka tukabanane huko huko. Huko kwa mjini tukabanane huko huko. So means kwamba mwezi huu nipo kwenye taratibu zangu na mambo yangu fulani naweka sawa, afu then nitaondoka tena kwenda kupambania muziki wangu. So nina nyimbo nyingi ambazo nisha rekodi tayari ambazo ziko zaidi ya 36 ambazo nisha rekodi tayari nazo na ziko tayari kabisa. Lakini yani nitaanza kuachia sasa moja moja tayari nikishakamilisha baadhi ya vitu ambavyo ninavyovitaka kuanzia kule. Yani nataka niachie kuanzia video, yani video na audio niachie kwa pamoja, kwa sababu huko hata issue za video napo pia ni issue. Yani sitaki kupoteza wimbo, yani nataka nikiachia kule huku rahisi kufika kuliko kukiachia huku kule inakuwa ni ngumu kidogo kufika.
Hapa sijakutana na Wilson tu, kuna baadhi ya watu wake wa karibu ambao nimemkuta nao hapa. So naenda kupiga nao story mbili tatu kuhusiana na Wilson, kuhusiana na vitu vingine. Anapiga gita hapa, mkono wangu wa kulia, atajitambulisha anaitwa nani na vitu kama hizo. Habari yako?
Da, fresh bro, habari ya wewe?
Fresh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Perfect.
Perfect.
Yeah.
Perfect Chikwenda au Perfect ipi?
Ah, Perfect. Perfect Ngonyani. Si unajua kila sisi.
Ah, kumbe Perfect. Okay, by the way nimeona unapiga gita, ulikuwa unampigia Wilson. Unamjuaje? Yani Wilson unamjua vipi?
Wilson ni mwalimu wangu kwanza wa mziki, ndo first teacher wa mziki. Ile ndo ilinitoa chini mpaka nimefika hapa saa hizi. Pia namfahamu sana kwa sababu ni so social. Wilson ni social sana. Kwa hiyo sasa tumeishi naye katika maisha yote, pia ni msanii mzuri sana. Akiimba bro, so poa. Kama hivyo sana. Yeah.
Okay, by the way tumeona Wilson anaimba, wewe unapiga gita. Tujifunze, hebu kupiga gita nako alikufundisha Wilson au ni kipaji ambacho wewe umetoka nacho yani mtaani, afu baadaye Wilson akawa anakufundisha kuimba?
Kupiga gitaa kupitia Wilson ndiye nikapata mtu wa kunifundisha kupiga gitaa. Kwa kupitia Wilson akanipa channel. Kwa baada ya kupata ile channel ndo nikapata mwalimu wa kunifundisha gitaa. Kwa akaanza hapo kila kitu na safari yangu ya muziki kaanzia hapo sasa. Mimi ni guitarist, pia ni singer, pia ni MC, pia ni rapper. All the things nafanya vyote vyote.
Kwa ni full package artist.
Full package artist, yeah.
Da, hongera sana mzee.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Hebu tupige kidogo, unaimba huku unapiga gita hivi tuone yaliyomo yamo.
Okay.
Yeah. Yeah, oh, oh, oh. Kisa wewe masikini unawezi kuwa nami, marafiki wanahoji kwamba wetanipa nini? Jibu lao ni moja, kwamba nahitaji penzi, bila shaka ni la dhati lisijeleta mauti. Kisa wewe masikini unawezi kuwa nami, marafiki wanahoji kwamba wetanipa nini? Jibu lao ni moja, kwamba nahitaji penzi, bila shaka ni la dhati lisijeleta mauti.
Bwana, noma sana. Una uwezo na hongera, endelea kupambania kipaji chako.
Thanks, nashukuru sana bro.
Nipo na brother mwingine ambaye nimekutana naye mtaani hapa pakiwa na Wilson. Of course ni brother fulani hivi na wa busara zake. Lakini ukiachana na Perfect, sio Chikwende, Perfect Ngonyani, niko na mtu mwingine ambaye nimemkuta na bwana Wilson mitaa ya Mji Mwema Kitonga. Ndugu yangu, habari yako?
Bwana, safi safi.
Umekaa kisanii hivi, hebu tuambie una uhusiano gani na jamaa wangu Wilson hapa?
Brother Wilson ni brother wangu, tuko naye hapa mtaani, mimi ni kama mdogo wake, kwa hata mara nyingi sana anapokuwa anatunga nyimbo zake, kwa mimi nipo naye karibu, kwa kidogo mimi kama naibia ibia fulani hivi, japo sio sana kivile, kidogo tu.
Kwa hiyo na wewe unaimba au kwa sababu tu umependa kitu anachokifanya Wilson ukaamua na wewe umjoin umpe nguvu hivi?
Mimi ni moja kati ya ndoto zangu pia kwa kuwa nipo naye pamoja, basi tunapeana tu kampani ndogo ndogo, kama kuna vitu kadhaa na support kama Blue, umeona? Kwa ndio tunaishi hivyo.
Unaweza ukamwambia kitu gani Wilson kwa sababu ameshapitia kwenye nyumba kubwa sana, nyumba ya vipaji Tanzania. Tunaona akina Nandy ambao wanashine hivi sasa, akina Jay Melody ambao wanashine hivi sasa wamepita pale. Lakini Wilson amepita pale afu baadaye akaondoka amerudi tena mkoani. Unaweza ukamwambia nini kuhusiana na sanaa yake?
Becha kumwambia bro kikubwa ni azidi kukomaa. Unajua bana, katika maisha ni hamna kitu ambacho kinakuja tu hivi hivi. Kwa hata wasanii wengine wakubwa wakubwa pia walianza tu kama yeye pia. Kwa hiyo asikate tamaa, azidi kukomaa. Kitu kingine si marafiki zake mtaani kama hivi, wadogo zake sisi tunamsupport kwa namna moja au nyingine. Kwa ndio hivyo tu, yeye azidi kukomaa, mwisho siku atafanikiwa.
Habari yako brother?
Bwana poa, ni aje babu?
Safi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rajabu Rashidi Kapela.
Rajabu Rashidi Kapela. Wilson anaimba na kuna baadhi ya marafiki zake ambao tumemkuta nao hapa akiwepo bwana Perfect Ngonyani ambaye anapiga gita naye anaimba. Kwa ukiwa unawaona kwa pamoja, ni kitu gani ambacho waga unatamani kuambia wakiwa wote?
Ujue kikubwa ni kukaza katika sanaa na katika kile jambo lolote lazima tupambane. Kwa hiyo siku zote waga nawaambia ndugu zangu tupambane ili tufike malengo, na ndio jambo ambalo kila siku waga nawasisitiza. Hilo ni kikubwa ambacho nawaambiaga. Chance yao ni kubwa au inaweza isiwe kubwa pia kutokana na wao wenyewe jinsi wanavyojiweka. Na pia hauwezi kufika sehemu kubwa kama hujapata support kutoka mwanzo. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuwasupport hawa tulionao sasa hizi na kuwafikisha sehemu fulani ili na wao wafike juu zaidi ya hapo ambapo wapo. Ya neno la mwisho unachofikiri cha kumwambia zaidi ni anavyoenda huko asifikirie tena kurudi nyumbani. Kikubwa akakaze zaidi ya pale. Zile changamoto za mara kwanza azifanyie kazi. Alafu hatutaki tena kumuona tena akiwa vile vile. Hatutaki kukaa naye tena maskani hapo. Akija maskani aje mtu mwingine tofauti. Sio yule Wilson Galaxy ambaye tunamjua. Hatutaki tena kwenda kucheza naye mpira tena omboi pale. Maana sio nje ya mpira, nje ya muziki na mpira ni mchezaji mzuri pia. Tuko naye pale, ni kapteni wetu pia. Umeona? Ni kapteni wetu. Kwa hiyo hatuhitaji tena kumuona omboi akija kama alivyo.
Of course kijiwe kimembless.
Yaani hilo ni jambo ambalo muda mrefu tunambless, kila siku tunambless. Ni jambo ambalo kila siku tunamwambia hata uwanjani, bwana pambana.
Yeah. Yeah. Najua mimi ni nazi, sishindani na jiwe, ila ulonishika ni wewe. Najua penzi kikohozi, kuficha siwezi, tangawizi ni wewe. Naelewa naibiwa, so kama sijui, ila sasa ndo sina budi. Ukichelewa kurudi, baby rudi asubuhi, sipendi utembe usiku. Ae. Oh, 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 oh. Kunyanyasika nimeridhia. Oh, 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 oh. Moyo wangu umeridhia.
Okay, by the way nilikuwa Mji Mwema maeneo ya Kitonga ambapo kama nilivyokuambia nilikuwa na Galaxy. Ameweza kutusanua jina lake la kisanii hivyo, lakini jina lake halisi anaitwa Wilson Nyoni, lakini la kazi anaitwa Galaxy. Kilichobaki hapo ni kitatu kiendelee kumbless ili kijana aingie mainstream, kwa sababu mtaani kuna vipaji vingi sana, na ndio maana nikapata nguvu sana kuingia kila mtaa kuhakikisha kwamba kuna kipaji chochote ambacho kipo tunakitoa, pengine tunaweza tukawaboost ili waendelee huko ambako wanahitaji wao kufika, kwa sababu ni kitu ambacho wao wanakiamini. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment. Langu jina naitwa Sadati. Ingia Instagram andika Sadati Official utakutana na hilo jina, lakini usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, vile vile Twitter kama Toka Zamani TV. Endelea kusalia hapo hapo till next time. Ni nani?
Salia hapo hapo Toka Zamani TV.